Neymar apata mshikaji mpya PSG. Ilionekana kama angesalia mpweke mara baada ya aliyekuwa rafiki yake mkubwa sana Lionel Andres Messi kutimkia nchini Marekani kwenda kujiunga na klabu ya Inter Miami. Neymar na Messi wana urafiki wa karibu sana, na hii imeanza tangu walipocheza kwa pamoja pale FC Barcelona. Baada ya Messi kujiunga na Paris Saint-Germain, urafiki wao umeendelea kuimarika na wameonyesha ushirikiano mzuri sana ndani na nje ya uwanja. Jambo hilo lilichangia kuleta mafanikio makubwa sana kwa PSG. Hivi karibuni mshambuliaji huyo wa kimataifa wa Brazil amekuwa na ukaribu sana na kiungo mpya wa klabu hiyo Kang In Lee. Neymar na Kang In Lee ni wachezaji wawili wenye vipaji vikubwa sana kutoka pembe tofauti za dunia. Wanashare uhusiano wa kipekee ambao unavuka mipaka na utamaduni. Ingawa wanatoka katika asili tofauti, urafiki kati ya nyota wa Brazil na kijana kutoka Korea Kusini umekuwa kivutio kwa wapenzi wa soka ulimwenguni kote. Katika hadithi hii ya urafiki, mchezo mzuri wa soka umewakutanisha ukijenga uhusiano mkubwa ambao unatoka nje ya soka. Neymar na Kang In Lee hawajulikani sana kwa kuwa na urafiki wa karibu kama ilivyokuwa kwa Neymar na Messi. Kang In Lee ni mchezaji wa soka kutoka Korea ya Kusini ambaye aliwahi kuzichezea klabu za Valencia pamoja na RCD Mallorca za ligi kuu ya Uhispania ifahamikayo kama La Liga. Kwa kuwa hawajacheza pamoja katika timu moja au ligi moja, huenda ukawa ni urafiki mpya. Tunapohamia nchini England, katika msimu uliopita Marcus Rashford, mshambuliaji mahiri sana wa Manchester United na timu ya taifa ya England, alionyesha kiwango bora sana baada ya kufunga mabao 30 kwenye michezo 56 ya michuano mbalimbali, yakiwemo mabao 17 kwenye ligi kuu England. Kwenye kipindi cha The Overlap, Rashford alifanya mahojiano na gwiji wa United Gary Neville na kufunguka jinsi kombe la dunia lilivyosaidia kubadilisha mtazamo wake, huku akilenga kufikisha mabao 40 msimu huu. Kwenye mahojiano hayo, Rashford alisema ya kuwa niliporudi kutoka kwenye michuano ya kombe la dunia nilihisi kama kulikuwa na mabadiliko ya kimtazamo. Nilihisi kama nilikuwa kwenye kiwango cha juu sana kama ilivyo kwa wachezaji bora zaidi ulimwenguni. Kabla ya msimu uliopita nilikuwa nikiweka lengo la mabao 20 kwa msimu ambazo ni alama nzuri sana kwa winga. Lakini msimu huu nimefunga mabao 30. Inafaa nijaribu kufunga zaidi. Mwishoni mwa msimu nilikuwa nikipambana na majeraha machache, hivyo sikuwa sawa. Hapo ndipo mambo yalienda kombo. Ikiwa sitasumbuliwa na majeraha, ninahisi kama ninaweza kufunga hata mabao 35 au 40. Rashford amefanikiwa kufunga mabao 123 katika michezo 359 ya club tangu aanze kuitumikia United kwa mara ya kwanza kabisa mwaka 2016 dhidi ya Midland. Mshambuliaji huyo wa Uingereza ameelekeza nguvu zake kwenye kujaribu kuifikia rekodi ya Wayne Rooney aliyefanikiwa kufunga mabao 253 ndani ya Old Trafford. Natumai nitavunja rekodi ya mfungaji bora wa muda wote ya United inayoshikiliwa na Wayne Rooney. Huwezi jua, nimezungumza na Waza kimzungumzia Wayne Rooney kuhusu hilo na amenisihi nifanye hivyo. Rashford anaamini kuwa yuko kwenye kiwango bora sana na kama atapata nafasi za kutosha basi ataweza kuifikia adhima yake hiyo. Naam, niambie mwana SNS, Marcus Rashford anaweza kufikisha mabao 40? Jina langu ni Kubebeka Bernard na hii hapa ni SnS Sports.